Karibu tena na hii hapa ni sehemu ya pili. Tulishia hapa pindi ambapo dada Mary alikuwa anaangalia kama mpenzi wake amelala ili mradi aweze kutoka kwenda katika chumba cha shemeji yake akifanya naye mapenzi. Huku zake hapa anawaza, je, niende au nisiende? Lakini maamuzi ya mwisho yakamleta hapa ni bafuni. Akaingia kwanza bafuni akapiga maji, akasema jamani, Mwenyezi Mungu naomba unisamehe sana na uniokoe katika dhambi hii ambayo mimi nataka niendee kila siku. Kwa nini sibadiliki? Anajilaumu na kufanya maombi ya kumkemea shetani, lakini kidogo kuna simu inaingia hapa inamwambia hivi, muda ndio unaisha hivyo. Akaangalia atafanyaje, lakini ana upwiru, tuone maamuzi yake yapoje. Mchizi huko chumbani hapa, wakati amekaa, dada akaingia huyo hapa. Da, kaingia katika mtego wa mwamba. Mwamba akafika hapa, Damian akamshika, akamwambia amefika mwenyewe, akamkisi. Mwisho wa siku tendo linafanyika hapa, lakini kwa upande huu mwamba anagusa mkono hapa, anaona mke wake hayupo, anajiuliza inakuwaje. Pastor Joseph anastukia jambo, lakini wakati anaamka anajiuliza mke wangu yuko wapi? Kidogo bibi anaingia hapa, anamuuliza ulikuwa wapi? Asema ah, samahani, nilikuwa chooni kidogo, kwa hivyo ndio maana umeona sipo, lakini usiwe na wasiwasi lolote kuhusu mimi, niko salama kabisa, umenielewa? Mchiza akamwangalia sana mke wake jinsi ambavyo anajielezea, lakini kama kuna kitu fulani hivi amegundua yawezekana mke wake alikuwa sehemu fulani, lakini mwisho wa siku akamwambia usijali mpenzi wangu, lakini saizi nahitaji tendo. Dada akasema da, nimechoka sana, kwa hivyo naomba basi tufanye asubuhi kama itawezekana, kwa sababu saizi nimechoka sana mpenzi wangu, naomba unihurumie. Da, mchiza akakubali, lakini amegongewa mke wake tena na mdogo wake kabisa wa damu, Mr. Damian. Mambo yatakuwaje? Wacha tuone. Asubuhi hii hapa Pastor anatoka hapa anarudi nyumbani, lakini upande huu leo dada amemwingiza mchizi katika chumba cha mume wake kabisa, na walikuwa wanafanya mapenzi. Pasta anafika hapa anashangaa, mbona mazingira yapo kimya sana, kuna nini? Ikabidi aite, lakini dada huku ndani anakuja kustukia kwamba bwana, mme wangu anafika sasa, amka utoke haraka. Atafanya kitu gani? Wacha tuone. Naambia sasa tutafanyaje? Kwambia sikia, tutamfunika na shuka hili hapa. Hii ni hatari bwana. Ile pasta anaingia, hey, dada akamfunika na shuka, mchiza akatoka, alafu akasema da, leo nimekupata, nilikuwa nakutania tu mpenzi wangu. Aisee, wanawake ni pasua kichwa. Mchizi kadanganywa na amekubali kabisa ya kwamba bibie alikuwa anamfanyia mchezo wa kumfunika. Wako hapa anasema aisee, ile mbinu ni hatari sana, yaani nusu tukamatwe, lakini upumbavu tuache. Akamwambia hapana, tutachaja wakati na kupenda, itabidi tu tuwe makini. Akasema sawa, lakini mme wangu ameniaga ya kwamba anaondoka, kwa hivyo kwa sasa tutakuwa huru zaidi. Mme wake amemwaga anaondoka kikazi, lakini je, watafanya nini? Ina maana watakuwa huru zaidi, wacha tuone mambo yatakuwaje. Lakini kwa bahati nzuri usiku huu hapa anarudi nyumbani, anashangaa kumkuta mume wake. Anasema uko salama? Akasema ndio niko salama. Akasema oh, uliniambia unataka utoke kikazi, vipi? Akasema ah, nimegairisha kidogo. Akasema ah, kwa hivyo upo siku zote hapa, si ndivyo? Akasema ndio, nimegairisha safari, nipo hapa karibu mke wangu, unajua jinsi ambavyo nakupenda, siwezi kukaa mbali na wewe. Ah, hey. Anampenda mke wake, lakini mchizi huyu hapa leo amepata ugeni katika kile kazi chake ambacho anakifanya hapa, anauza vinywaji. Mgeni huyu ni rafiki yake ambaye aliwahi kumshawishi Pastor Joseph kingono, lakini wakati amekaa hapa, mwamba akaenda kumchukulia vinywaji. Bibie kuna kamera anaiona, asema hii kamera hapa imefuata nini? Hebu ngoja kwanza niangalie. Ah, bwana anachukua kamera, lakini anachokiona humu ndani ni hatari. Kuna picha za uchi ambazo Damian alikuwa anafanya mapenzi na yule mke wa mchungaji Mary. Lakini upande huu dada Mary anakuja anapiga goti kabisa, anasema sikiliza nikwambie, naomba unielewe kwa hiki ambacho nitakisema. Kuanzia sasa nahitaji uondoke katika hii nyumba kwa sababu imekuwa ni hatari sasa. Mume wangu kumbe akuondoka, na kubwa zaidi inaonekana ya kwamba ameelewa hiki sisi ambacho tunakifanya. Please, naomba ili kuepusha haya yote, naomba uondoke, umenielewa? Mwamba akasema aha, kwa hiyo nataka niondoke katika hii nyumba kisa mme wako? Akasema sio mme wangu, kisa ndoa yangu, sihitaji ndoa yangu iweze kuvunjika. Akasema sikia, hapa sitaweza kuondoka, na nikiondoka Penzi lazima liendelee. Leo yule dada amekuja hapa akasema, ah, umekuja tena kunishawishi kingono, please naomba ondoke. Akasema, ah, sikuja kukushawishi kingono, ila nimekuja kukwambia kwamba mke wako anatembea na Damian yule mdogo wake. Akasema unasemaje? Akasema ndio hivyo, ukweli ni huo, nimeona kila kitu katika kamera ambayo wamerekodi, mkeo anatembea na Damian. Da, Pasta, hii ni taarifa ngumu sana kwa upande wake, lakini atafanyaje? Leo wapo katika maombi wote watatu. Baadaye Damian anasema jamani, tumeishi pamoja hapa, lakini naomba kwa sasa nitoke kidogo niweze nikakae kule pembeni kidogo nifanye shughuli zangu za biashara, kwa hivyo tutakuwa tunawasiliana. Kaka anasema sawa, haina shida, sisi tupo hapa, kama umepata sehemu ya biashara sisi tunakutakia kila la heri. Lakini wakati Damian ameondoka, mcheza akamwambia naenda kukurekebishia kinywaji hapa mke wangu. Wakati amekuja huku da, kwenye kinywaji anaweka dawa, hatujui kama hii ni sumu au ni kilevi, lakini akamletea dada kile kinywaji. Alipokunywa dada akaona ni kinywaji cha kawaida tu, tena ni kitamu, lakini kidogo akaanza kulewa. Alipolewa pombe sio chai, akaanza kulepoka. Bwana, unajua mme wangu, naomba kwanza unisamehe kwa yote ambayo nimefanya, yaani sikutarajia kukusaliti katika maisha yangu, lakini nimejikuta nafanya mapenzi na mdogo wako ni kwa sababu tu ya hisia kali ambazo nimekuwa nazo, kwa sababu wewe umekuwa unifikishi kileleni, yani yule mdogo wako ananifikisha kileleni, jamani, hadi raha. Da, mchizi anamsikiliza dada anavyoropoka kutokana na pombe ambazo amezinywa, sijui atafata maamuzi gani, wacha tuone. Kakasirika kwelikweli, lakini huku mchizi Damian yuko zake hapa anasema kila kitu iko sawa, wacha tuone mwisho wa gemu hii. Lakini wakati yuko hapa, mwamba akaja akampiga na kitu kizito katika kichwa, akazimia pale pale. Dada huku hey, pombe inaisha, yani kile kilevi ambacho amekunywa kimeisha, anapata fahamu. Mwamba Damian amekamatwa akafungwa mikono na miguu hapa. Alafu dada huku akawa anapiga simu yake kumweleza ya kwamba mume wangu ametoka hapa, yupo katika mazingira ambayo sio, lakini kumbe simu ameipokea mume wake Pastor Joseph, kwa hivyo anasikia kila kitu. Da, Pastor akakaa chini hapa akamwambia, mdogo wangu, siamini kwa yote ambayo umenifanyia. Nimekukuza mwenyewe, nimekulea katika misingi mizuri, lakini leo unatembea na mke wangu. Kuna kitu gani ambacho nimekukosea mimi mdogo wangu kiasi kwamba ukanihukumu katika misingi ya namna hii? Sasa hiki itakuwa ni adhabu yako ndogo tu. Akampiga. Ah, hey. Lakini kwa upande huu dada Mary anatamani kutoka, lakini milango imefungwa. Nini atafanya? Ikabidi apige simu walau kujua kama mme wake yuko wapi na Damian yuko sehemu gani. Amepata wasiwasi, lakini wakati amelala, hey, ni asubuhi hapa, mwamba anamletea chai kama vile hamna tukio limetokea. Sasa dada anashangaa, anamuuliza kwa nini uko hivi? Akasema hata usijali, mimi siku zote huwa ni mzuri kwako, anza kunywa chai, nitakuja hapa tunywe wote. Dada nawaza sana, huyu mtu kama amegundua, lakini kwa nini siku zote anaonyesha tabasamu kwangu? Anamuuliza kwa nini uko hivyo, aliyekuwa unajua mimi ni mbaya, nafanya matendo mabaya kwako, wewe umekuwa mzuri siku zote kwa upande wangu, kwa nini? Akasema sikia, wewe hauna ubaya wote. Akasema no, ubaya ninao mimi nautambua. Jamaa akasema ni sawa, lakini tambua tu kitu kimoja kwamba wewe ni mke wangu wa ndoa na ninakupenda, kwa hivyo kila kitu huwa nasamehe, hata hayo ambayo umeyafanya nimeyatambua yote ambayo umeyafanya, lakini ndani ya moyo wangu ni mweupe kabisa, nimekusamehe. Kwa hivyo ishi kwa amani. Dada amefahamu kweli ya kwamba mume wake amefahamu, akasema hapa Damian yupo katika matatizo. Ikabidi atume ujumbe kwa rafiki yake Damian ya kumwambia kwamba Damian yupo katika matatizo na yuko sehemu fulani, please kama inawezekana nenda kamwokoe. Mwamba huyu hapa akaja kumwokoa mchezi wake. Lakini kwa upande huu Pastor Joseph amechoka sana kutokana na yote ambayo amepitia. Kikweli anaumia, lakini hana maamuzi ya kufanya juu ya hiki ambacho kimetokea. Mke wake ameogopa kumfukuza wala kumgombeza, hajamgombeza. Upande huu mwamba anasemwa kwelikweli, asema nimekuokoa mchezo wangu, lakini umefanya makosa sana. Haiwezekani ukatembea na mke wa kakako. Tamaa hizo tamaa za wapi ndugu yangu? Da, ni kweli tamaa sana, lakini leo Dada naye wakati anamsalimia huyo akasema, we usinisalimie, mke wa mchungaji pumbavu kabisa, hauna aibu. Akasema kwani kuna nini kimetokea? Akasema tunafahamu umetembea na kaka wa mchungaji na wewe ni malaya mkubwa, usije ukajifanya kwamba ni mtakatifu. Dada akarudi nyumbani, kila kona taarifa zinasambaa, lakini mme wake siku zote anakuwa ni mpole sana kwake. Anamuuliza, wewe unafahamu wote ukweli, lakini kwa nini upo hivyo? Yani haunigombezi, haunifukuzi, haunifanyaje, haunikaripii, na watu wote wanafahamu ya kwamba mimi nimefanya kosa, wewe kwa nini unakuwa mtu mwema kwangu? Akasema nakuwa hivyo kwa sababu sihitaji uondoke, sihitaji upitie mateso ambayo mimi napitia, kwa sababu siku zote nakupenda. Kwa hivyo utaendelea kubaki hapa na hautaona hata siku moja nikabadilika kutokana na matendo ambayo wewe umeyafanya, kwa sababu nimekusamehe. Ishi hapa kama mke wangu. Ah, bwana, hii ni ngumu. Kama ungekuwa wewe ni huyu bibie, ungechukua maamuzi gani? Wacha tuone dada ambacho atakifanya. Amefanya mabaya, lakini mwisho wa siku mwamba haoneshi. Usiku kama kawaida, mchizi anaomba game, akipiga kidogo nguvu zimeisha, analala. Bibie anamtazama, lakini leo mara baada ya show anamtazama na kujiuliza sana, hivi huyu mwanamume ni mwanamume wa namna gani? Yaani namfanyia makosa lakini da wala kunigombeza hanigombezi. Lakini leo asubuhi wakati Pastor Joseph anatoka hapa, akakutana na ujumbe, akasema samahani kwa yote ambayo nimetokea, kiukweli nimekusaliti kwa mdogo wako na dhambi hii siwezi kuivumilia. Naona furaha yako inaweza ikawa chuki siku moja ukaja kuniua. Mimi nimeondoka, please baki kwa amani. Da ya bwana, huu ndio ujumbe wa mwisho kutoka kwa sister au dada Mary. Ameamua kuachana moja kwa moja na ndoa hii hapa kutokana na dhambi ambayo ameifanya kwa mikono yake mwenyewe. Mwisho wa movie yetu ni hapa, lakini kuna funzo kubwa ambalo tunalipata hapa katika movie hii hapa. Hebu tuambie katika comment hapo umejifunza nini kuanzia mwanzo hadi mwisho wa hii movie. Lakini kitu cha msingi cha kukumbuka ni kwamba tujifunze kuwa waaminifu kwa wapenzi wetu, hasa wale ambao wana upendo wa dhati kwetu. Bwana, tunaikamilisha hii, tukutane katika movie ijayo kubwa. Usisahau tu kusubscribe.